Alhamisi tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Mbao FC ya wang'oa kwa matuta Gor Mahia, yaibamiza 4-3 kwa mikwaju ya penalti. Simba ya irarua AFC Leopards 2-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ajitetea. Habari nyingine katika gazeti la Tanzanite tunasema FIFA yamfungia Wambura maisha. Ni Michael Wambura akiwa amefungiwa maisha, lakini mwenyewe akipinga hukumu hiyo. Gazeti Tanzanite leo Januari 24, 2019 likiwa limepambwa na habari hizo kubwa, na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Mbao FC wakiwa wanashangilia ikiwa ni mara ya kwanza kuingia katika michuano hiyo ya SportPesa, lakini wameweza kufanikiwa kuwatoa mabingwa watetezi ambao wamekuwa mara nyingi wakisumbua katika michuano hiyo ya SportPesa Super Cup, lakini sasa wameweza kuwachomoa. Na habari picha nyingine ni Michael Wambura ambaye ameweza kufungiwa maisha na FIFA. Kiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa kuivaa Bandari ya Mwalala. Mbao FC yaivua ubingwa Gor Mahia. Mwalala huyu aliwahi kuchezea Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio sana, na kila mara alikuwa akipata matokeo mazuri katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwinyi Zahera asema tukutane TPL na matukutane Ligi Kuu Tanzania Bara, ni baada ya kutolewa katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Habari nyingine katika gazeti la Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Buriani gwiji wa muziki Afrika Oliver Mtukudzi. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Huyu ni gwiji wa muziki Oliver Mtukudzi ambaye amefariki dunia. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakishangilia sehemu ya mabao ambapo waliweza kuifunga timu hii ya AFC Leopards. Tukiachana gazeti la Tanzania Daima leo Alhamisi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitaka Everton sasa kuivaa Bandari FC kesho, huku Mbao wakianza na Kariobangi Sharks kabla ya basi kumalizia kusoma habari hii nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu FIFA kumfungia Wambura maisha. Basi sababu tutaweza kuijua ukisoma gazeti hili la Nipashe Alhamisi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kilichomuua Oliver Mtukudzi, basi utaweza kukijua ndani ya ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Nipashe Alhamisi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti Nipashe, gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mbao za takata. Ni baada ya kuweza kupata ushindi katika michuano ya SportPesa Super Cup, ambapo inaonekana sasa kwamba siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya Wakenya na siku ya Jumatano ikawa ni siku ya Watanzania, ambapo timu za Kenya siku ya Jumanne zilifurushwa na siku ya Jumatano timu za Kenya nazo zikafurushwa. Hivyo nusu fainali kuwa na timu mbili za Tanzania na timu mbili za Kenya. Habari nyingine katika gazeti nasema FIFA wabariki kifungo cha Wambura. Hivyo Wambura atakaa maisha jela ya soka. Na habari nyingine nasema Serena Hoi Australian Open, habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine katika gazeti nasema ZFA walia na rushwa katika soka, habari kamili katika ukurasa wa 23. Kiachana gazeti Habari Leo, gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi Chama waisogeza Simba Sports Club kwa Everton, AFC Leopards yazusha zengwe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kuwafungia kazi kina Yondani, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema FIFA yammaliza Wambura mwenyewe ang'aka, habari kamili katika ukurasa wa 31 katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti hili kiwa limepambwa na habari picha kubwa ya mchezaji huyu Meddie Kagere pamoja na mchezaji huyu wa AFC Leopards wakiwa wanawania mpira. Na habari picha jingine hapa inaonyesha Yondani, ambapo habari yenyewe inasema kuwa Zahera kuwafungia kazi kina Yondani. Kina Yondani na nani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 31.
Kiachana gazeti la Uhuru kweli daima, tazame gazeti jingine ambalo ni Rai Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ratiba ugonjwa unaoitafuna ligi kuu. Ni ligi kuu Tanzania bara ambapo mara kwa mara ratiba imekuwa ikipanguliwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pochettino hana cha kusubiri Tottenham. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Rai Sport, Rai Alhamisi uweze kujua kwa undani zaidi kwa nini Pochettino hana cha kusubiri ndani ya Tottenham Hotspur. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mbao za peta. Simba ashinda 2-1 dhidi ya AFC Leopards, wakati Mbao akishinda 4-3 kwa mikwaju ya penalti baada ya kutoka 1-1 katika zile dakika 90 na kuweza kutinga nusu fainali. Habari nyingine katika gazeti nasema FIFA yabariki kifungo cha Wambura. Hilo ni gazeti la Mwananchi, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania lenye likipambwa na habari kubwa inasema Simba mbao zaibeba Tanzania. Ni baada ya Yanga pamoja na Singida United kufurushwa katika michuano ya SportPesa Super Cup, Simba na Mbao FC ziliweza kuibeba Tanzania na kuweza kutinga katika nusu fainali ya michuano hiyo ya SportPesa Super Cup. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kylie Jenner athibitisha kufunga ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 katika upande wa burudani huo. Na habari nyingine katika gazeti inasema FIFA yamfungia Wambura maisha. Ni gazeti la Mtanzania likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba katika mchuano ule dhidi ya AFC Leopards katika mchezo ambao Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Jamvi la Spoti, Jamvi la Habari katika upande wa spoti na pamba na habari kubwa inayosema Mbao FC yaivua ubingwa Gor Mahia. Ni kwenye mashindano ya kombe la SportPesa 2019. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mark Clattenburg ataja sababu za Salah kujiangusha. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zahera abaki kuitakia kila laheri Simba SportPesa. Habari nyingine katika gazeti inasema Lulu atoa ufafanuzi kuuza nguo zake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kichana habari hiyo, habari nyingine katika gazeti inasema uchaguzi wa Yanga bado kiza totoro, bado ina maana hakieleweki. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rais Museveni apiga marufuku makampuni ya kubashiri na kubeti Kenya. Museveni sasa kupiga Kenya wakati ni Uganda. Panaona kutakuwa na makosa katika uchapaji. Rais Museveni apiga marufuku makampuni ya kubashiri na kubeti nchini Uganda na sio Kenya, kama jinsi gazeti ambavyo limeweza kuandika hapo. Basi tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, gazeti jingine ni gazeti la Jiji. Gazeti la Jiji hili sauti mpya kwa Tanzania mpya lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbao wawavua ubingwa Gor Mahia, Simba wamrarua chui. Na habari nyingine nasema Wambura ashukiwa na rungu la FIFA. Na gazeti hili ikiwa imepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Mbao wakiwa wanashangilia baada ya kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti, na Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ni katika gazeti hili la Jiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema wadau walalamikia bajeti finyu ligi ya wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji. Wakati Wambura akishukiwa na rungu la FIFA. Gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ratiba Zahera asema ratiba ligi kuu imetuponza. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanachama Yanga wamtaka Kakolanya, wasema wako tayari kuandamana nchi nzima, wasema Zahera ana ugomvi binafsi na kipa huyo. Ni gazeti la Fahari Yetu Alhamis tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019 likiwa limepambwa na habari kubwa hizo mbili. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema OSMC kuwapoteza maboya Al Ahly. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga, Simba Sports Club ya nguruma SportPesa, Mbao ya wang'oa mabingwa watetezi Gor Mahia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu apata mtihani mzito Yanga. Ni mtihani gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Bingwa Alhamis tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Van der Sar bosi mpya Man United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Emery afunguka kutomtumia Torreira. Haya basi. Hiyo ni habari nyingine kutoka huko Uingereza. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema FIFA yamzika rasmi Michael Wambura. Ni gazeti la Sport la Bingwa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mbele, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema unatuvuruga tu. Nani huyu asema mashabiki Chelsea wampasukia Sarri, wamfananisha na Wenger. Na habari nyingine katika gazeti nasema Van der Sar bosi mpya Man United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Ramsey Rodriguez kopishana Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine katika gazeti nasema matajiri PSG wachomolewa milioni 260, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti inasema Guardiola asema Mendy jitambue, mimi si baba yako. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nini tena kimejiri huko mpaka anamwambia maneno hayo? Basi ni gazeti lako ila Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Ibrahimovic asema Kane wasubiri nini Tottenham? Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ina maana Ibrahimovic anataka Kane atoke Tottenham katika timu nyingine sasa. Tukiachana gazeti hili la Bingwa, tutazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kumekucha Simba, Mo Dewji kushusha rungu zito. Rungu zito la nini tena hilo? Haya basi. Tukatusikilize tu tuone mambo yanavyokwenda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga sasa wapiga goti kwa Zahera, akimbilia kushtaki CAF. Nani enda kushtaki CAF? Basi ni gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wambura amalizwa rasmi FIFA. FA Cup kesho Ijumaa ni Arsenal versus Man United saa 4:45 usiku. Ni mechi moja ngumu sana ambayo itakuwa ni Arsenal na Manchester United. Haya, habari nyingine katika gazeti nasema Chelsea versus Spurs itakuwa ni saa 4:45 usiku. Uwanja ni Stamford Bridge. Mashabiki uwanja ukiwa unachukua mashabiki 40,853. Na leo siku ni leo Alhamisi, mchezo huu ukipigwa Chelsea watacheza na Tottenham Hotspur. Haya, wataweza kupuuza machungu baada ya kupigwa na Arsenal? Basi tuone mchezo utakavyokuwa. Kichana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Sport Extra Alhamisi yenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema usajili CAF. Mo afanye usajili wa hasira Simba. Jembe jipya la tua usiku lina mabao 9 mechi 11 laiwahi Al Ahly. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya aibuka Jangwani. Simba Sports Club Okwi Chama waipeleka nusu fainali. Na habari nyingine katika gazeti nasema nusu fainali SportPesa Cup kesho Ijumaa ni Simba versus Bandari, mechi ikianza saa 8 kamili mchana, na ambao wakicheza na Kariobangi Sharks saa 10:15 jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema FIFA yamfungia Wambura maisha, na hii mbinu ya Zahera ikikubali mmekwisha. Ni mbinu gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Sport Extra Alhamisi tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Basi gazeti hili ndio linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujafunga basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo ama vibonzo. Kuna kibonzo hapa cha Magito. Magito yeye anaimba wimbo anasema haya haya, nauza mechi, nauza mechi, nauza jamani, pungufu unaongea. Sasa ni kawimbo ambako anaimba hapo Magito, ni kuelekea katika duru la mwisho la ligi kuu Tanzania bara ambapo timu zimekuwa na hali mbaya kutokana na kuwa hakuna udhamini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa yanatokea tokea hapo sasa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania katika katuni yake ya Wakudata ambayo mara, mara kwa mara huwa inakuwepo hapa. Wakudata yeye bwana yuko na mrembo hapa. Huyo mrembo anamuuliza, yeye kashika panga, Wakudata kashika panga, anasema hilo panga la kazi gani? Wakudata anamwambia uliniambia nikununulie bia ya nini? Mdada anasema kukata kiu. Sasa jibu la Magito la Wakudata hapo sasa ni la kuchekesha, anasema Sasa kifaa kinachoweza kukata ni bia au panga? Maana anataka kukata kiu, sasa anatoa panga ili akate kiu. Huyo ndio wa kudata. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.